Nikifika sina kwambia tu venye kunaenda. Haina noma, sawa wazi.
Hey, yaani Vini umetoka kwa ofisi ni masimu masimu tu eh.
Asa unajua kuna simu singepiga hapo.
Eh.
Hii ni simu very important. Juu sasa unajua watu ni si tuko kujipanga, una get?
Oh. Kujipaka nini?
Kinyash nini unakuwa umelalisha? Kwani hujui mambo ya world wewe?
We, kujipaka. Si World Cup inaanza sasa sana.
Na sisi tunaishia
Yaani mko na pesa ya kwenda World Cup?
Qatar buda.
Katari gani? Katari hii moja tu.
Kwani wewe kuna Qatar ngapi? Alafu buda, acha tu nikuambie tu kitu iko. Ndege, tunaingia ndege business class. Wewe unajua business class buda? Business class yani pale tunakaa na wazito wenye unajuaga hii Kenya. Yani ile design ya hata ukitaka kwenda choo unaambiwa penye choo iko. Si ile ndege unaingianga hapo unaanza kujitafutia choo, unaanza kuangalia angalia choo iko wapi.
We, hebu nikuulize.
Hiyo ni kutoka tu hapa. Tushaanguka Qatar sasa.
Yes.
Qatar hoteli tunaenda kukaa buda. Unajua pia kuna vibandaski. Kuna wale wa wanauzia watu manini hizo sasa hatudili nazo.
Katari kuna kitu kama hiyo?
Tunaenda sasa 5 star buda. Wakina Kempinski Villa Rosa, akina Hilton, unajua hizo hoteli big ziko huko. Tumesha book moja mzee.
Hebu nikuulize.
Alafu goja bado sijakumalizia mzee, hujasikia mambo. Yaani tukishuka hivi airport nachukuliwa na taxi. Na si taxi, executive taxi mzee. Si hizi mauba umezoea hapa ati Alto sijui Mademio. Executive buda tunapelekwa na Bugatti. Maybach buda.
Hizo ndio mataxe za
Ama Ferrari. Hizo ndio taxi zinachukua mzee kutoka airport mzee hadi grao. Unatoka grao. Alafu sasa watoto mzee sijakwambia nikuoneshe picha nini?
watoto, kwani mnaenda tena na watoto?
Watoto.
Oh.
Mama, una get? Lakini sasa unajua huko wale wa huko ni wa serikali. Wa huko waguziki. So huku tunabeba wetu.
Ningependa kwenda sana sana, lakini kamfuko kamenikalia vibaya.
Unakuangaje Kenya? Wacha kuweka do kwa bank. Do ikiwa kwa bank haikusaidii.
Sina, si ati iko kwa bank, si unajua sahii pia maisha haijakaa vizuri.
Tumia pesa kuzoee.
Angalia kama sahii mafuta hata gari venye naumiaumia kuweka Ni kugori, si kuzuri.
Kinyash. Ongea na mimi poa nikupange msee.
Unaweza nipaka?
Uko na gari na una do aje? Mi by kesho jioni in 24 hours time uko na do kwa mfuko.
Hey. We. Babes, babes.
Hey, babe, ni nini unaniita hivyo na nguvu?
Mimi nakuambia sweetie, this time Mungu hajatuma malaika, amekuja mwenyewe kiyeye kabisa.
Aya, sawa babe, ngojea. Mimi najua unapenda kujua kwa sababu nionjee nyama kwanza kaiko na chumvi.
Mimi sitaki kuoja nyama ati kama iko na chumvi ama nini. Sikiza kitu nakuambia.
Okay, sawa, acha nikusikie.
Si umekuwa ukiniambia unataka kwenda vacation ama unataka nikupeleke vacation?
Sana.
Ati oh, siku hizi sikupeleki out, oh, siku hizi ati sijui sikufanyii, sikufanyii, sikufanyii. Sasa this time nataka kukupeleka vacation.
Aha.
Kwa nini tuwatch World Cup tukiwa wawili tu peke yetu? Si twende Qatar. Tuwatch live live, yani tuone Messi ki live live, tuone Ronaldo ki live live, yani twende huko live live tuone kabisa.
Aya, sawa babe, hizo pesa zitatoka wapi za kwenda huko?
Sasa sweetie, juzi nimekuwa na Vini, ule Vini si hufanya na yeye kazi kwa ofisi
Babe, nilikuambia sipendi story ya Vini, sipendi story ya Vini kabisa. Mbona unapenda kujihusisha na Vini?
Sweetie, unajua marafiki wengine lazima ukuwe nao tu kwa sako yako. Yaani sasa tuliumbwa tukue.
Mimi nitakuacha babe, uoe Vini.
Hapana, sasa hiyo sasa mambo sasa tena inatokana na wapi ya kuoa Vini? Nisikize kwaja kitu yenye alinifanyia.
Okay, sawa.
Sasa Vini aliniconnect na kampuni inaitwa Together as One.
Ah, babe, uko sure si group ya wamama? Na venye najua Vini na wamama. Wewe unaona zile magari zenye Vini anaendesha?
Group tena ya hapana, si group ya wamama, Together as One wanadili na kupeana loans.
Nielimishe hapo, sielewi bado babe.
Sasa hawa watu kitu wanafanya, wanapeana loans za logbook, wanapeana loans za title deed, wanapeana asset finance na wanapeana hii ingine inaitwa import duty finance.
Okay, sasa wewe umechukua gani?
Sasa kitu nimefanya, nikakaa chini nikachapa hesabu. Si tuko na gari, si gari niko na logbook.
Yeah.
Yes.
Hiyo logbook nikachukua nikapeleka huko Together as One.
Babe, unaamini watu tumepelekea gari yetu?
Eh?
Unajua venye tulichukua hadi gari na loan kulipa venye ilikuwa shida.
Hapana, hao watu ni watu naaminia. Ni watu nimesikia.
Uko sure?
Ni watu pia Vini amekuwa akichukua loan huko. Ni watu legit, si watu wakora wakora. 24 hours.
Aha.
Karoni sidu yako kameingia.
Yes.
Sasa ndio sasa nikashapa hesabu.
Ai, umenifurahisha.
For the first time.
Yeah.
Si twende tujibabe. Nataka tukiingia kwa ndege, nataka nikuingize business class. Alafu tukichuka hivi tu Qatar.
Yes. Eh.
Unajua kwanja huko nimesikia hawaoperate na hizi taxi za huku Kenya.
Yes.
Huko wanaoperate taxi za huko ni Mercedes, Lamborghini, ingine inaitwa Mayfair, ni Mayfair something like that.
Eh.
Ni gari bado, ni gari yenye ukiingia ndani inakaa tu nyumba. Yaani huko mataxi za huko, mataxi za huko hapa Kenya ndio magari za wadosi.
Usiniambie. Eh.
Mimi nakwambia.
Kiaje. Sawa.
Si ndio hiyo?
Kabisa.
Si ndio hiyo kidogo, wacha ni sasa nipige simu hapa.
Eh. Lakini
Vini. Sasa fanyeni hivi eh. Sasa sisi tuko ready.
eh.
Unaona mkienda kubook ticket. Pia mimi niwekeni oh, mcha book. Haina shida, wewe ni organize venye tutabook hiyo ticket yangu na wife. Naenda na wife. Lazima nitupatane nikurudishie shukrani yeni. Na tutaongea baadaye. Mimi nakwambia leo ni furaha, furaha, furaha. Furaha.
Babe, lakini babe, sikia kwanza nikuambie.
Yes.
Hiyo pesa huoni ikiwa mingi kwenda kuharibu Qatar?
Hapana sweetie, si kuharibu tunaharibu. Tunaenda kurudishia mwili shukurani.
Babe, huko pia kuna places mingi unaweza pigia mwili pole tukiwa huko.
Lakini ni vizuri ukipigia mwili pole pamoja na marafiki. Hata ukumbuki yule wimbo.
Hapana. Sweetie, acha kujikompea na watu wengine. Unaona sasa sisi, imagine hatujalipa school fees ya mtoto, hatujamaliza kujenga kale kanyumba ketu ka ushago. Unaona? Plus hii pesa ni nyingi, tunaweza sukuma kwa biashara yetu inaendelea. Unanielewa sasa? Meanwhile, let me handle this money for you because I'm the lady of the house. Sawa? Nakupenda. Let me go cook that stew for you. Naenda kutengenezea extra sauce. Sawa?
Together as One Microfinance Limited is providing you with affordable loan services, which include car financing, logbook loan, import duty financing, and title deed loan. For more information, contact the number on your screen.